إلهي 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 وخلاقي.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyus salihin wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu khairul khalqi ajma'in. Kunu ibadallahi ikhwana wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu. Ndugu zangu katika imani, miale ya nuru njema iko kwenye siku ya 30 katika kuhatimisha hisabu ya mwezi mtukufu wa Ramadhani kwa mujibu wa neno la Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwenye kukosekana mwezi kwenye siku ya 29, basi huwa hakuna lingine isipokuwa kukamilisha 30. Na leo tuko kwenye siku ya 30 kwenye kukamilisha idadi. Iwapo tutajaliwa kutoa na jua, itakuwa tumezifunga siku 30 kamili. Walillahi alhamdu wal minna. Linalongojewa ni kungojewa kutakabaliwa kwa shindikizo la maombi yetu. Wa innama yataqabbalu Allahu minal muttaqin. Kwenye kikao chetu cha kuhatimisha mwezi mtukufu wa Ramadhani, tuko kwenye kule kule kunakoitwa kuaga kwako Ramadhani, pia fanya waaga amali zako kuwa hutazitenda tena. Kuaga kwako kwa Ramadhani, fanya unauaga umri wako, hutaishi tena. Kuaga kwako kwa mwezi mtukufu wa Ramadhani ni kwa kuwa sitafunga tena Ramadhani nyingine. Na ni miongozo hii na miangaza tulopewa na Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kutaja moja katika ibada, ukiifanya iwe kama waaga hutafanya tena. Na sote tuweke kuwa kuaga huku kwa mwezi mtukufu unaotutoka ni kama kuaga maisha yetu, uhai wetu, na kuwa hatutofunga tena Ramadhani baada ya mwaka huu, ili uzidi kujiandaa na kuzidisha matendo. Ndiyo hikma kubwa sana ya kuambiwa ulifanyalo lifanye kama waaga hutafanya tena. Min karamati shahri Ramadhana, katika karama ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, katika utukufu wa mwezi mtukufu wa Ramadhani, anja'alahu Allahu mausiman li akthari alibadati, ni kule Mwenyezi Mungu kuujalia mwezi mtukufu wa Ramadhani ni msimu wa ibada nyingi sana, na hizo ibada nyingi kulipwa ujira kwa wingi, mwezi wa mavuno. Min siyamin, kutokamana na saumu. Kwa hivyo saumu ukiifunga, na leo twahatimisha kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, wewe lichukulie kama utafunga tena. Wa salati, na swala. Swala ukiswali kipindi chochote, fanya hutakipata tena kile kipindi. Wa qiyamin, na kisimamo, fanya hutopacha tena visimamo. Wa zakatin, na zaka, sawirisha hutotoa tena zaka baada ya mwaka huu. Wa nafaqatin, na chakula unachokitoa wefanya hivyo, kwa kuwa ulifanyalo lihisabu kama mwisho, ili uzidi kujiandaa kufanya. Wa ihsani, na wema. Wa sabrin, na subira. Wa shukrin, na kushukuru. Wa dhikrin, na dhikri, kumtaja Mwenyezi Mungu. Wa tilawati Qur'ani, na kusoma Qur'ani. Wa silatu rahimin, na kuunganisha kizazi. Wa luzumi masjidin, na kujilazimisha na msikiti. Ndipo ukaambiwa arhamuka fi Ramadhan, Kizazi chako katika mwezi wa Ramadhani. Pia ukaambiwa baituka fi Ramadhan, nyumba yako katika Ramadhani inataka iwe vipi na kizazi chako wataka ukifanye vipi. Jaala Allahu laha wa hatta almanasiki, wacha vyote tulivyovizungumza, wa hatta almanasik, hatta manasikul hajj, umra ni katika manasikul hajj. Jaala Allahu laha nasiban fi dhalika ash-shahri al-azim, Mwenyezi Mungu kajalia fungu katika mwezi huu mtukufu, mwezi mkubwa sana, umra. Tayib, faqad sahha an rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, hakika imeswihi kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, anna ihda nisai al-ansar, kwamba mmoja katika wanawake wa Kiansari, shakat ilayhi fawata alhaji, alishtakia kwake Mtume kupitwa na hija, kuwa hija imempita hakuwahi kuhiji. Faqala laha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, akasema kumwambia yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam, idha kana ramadhanu, itakapokuwa Ramadhani, kwa maana Ramadhani ikiingia, i'tamiri fihi, fanya umra kwenye Ramadhani. Fa inna umrata fi ramadhana, hakika umra katika Ramadhani, ta'dilu hijjatan, husawazika na hija. Ya salam. Wa fi lafdhi, na katika temko lingine la hadithi, ta'dilu hijjata ma'i, husawazika na hija pamoja na mimi, kuhiji pamoja na mimi. Haya Mtume kamwambia huyu mwanamke. Wa huwa hadha hadithun akhrajahu Muslimun fi sahihihi kama ajma'at al-umma, kama ijma'i ya umma ya kuwa umra katika Ramadhani husawazika na hija. Ndugu zangu katika imani, ni nuru juu ya nuru, neema juu ya neema, kwenye mavuno mengi na ujira yapatikanao katika mwezi mtukufu wa Ramadhani kwa mwenye kutumia nyakati zake. Lakini hata hili la umra ukalipata ilosawazika na hija kwa mujibu wa neno la Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini ukisha kufanya umra, fanya kama hutoifanya tena, hutapata tena. Hivyo hivyo hija na nyinginezo, ili uzidi kuwa na bidii na jitihada katika kuzidi kutenda, kwa kuwa umeweka mbele yako, sitolipata tena hili katika umri wangu, kwa sababu umri haukushika pahala. Qala Ibn al-Arabi rahimahullah, asema Ibn al-Arabi, Mungu amrehemu, hadithul umrati hadha sahihun, hadithi ya umra hii, hadithi tulizungumza kuhusu umra ni sahihi, kwa kuwa umra katika Ramadhani husawazika na hija. Wa huwa fadlun min Allahi wa ni'ma, nazo ni fadla kutoka kwa Mungu na neema. Faqad adrakatil umratu manzilata alhaji, imepata umra daraja ya hija, bindhimami Ramadhana ilaiha, kwa kule kukusanyika na Ramadhani kwenye umra. Umra ikapambana na Ramadhani, ikapambana na kuambachana na mwezi mtukufu wa Ramadhani. Yako kwenye juzu ya 3 safha 604 katika Fathul Bari, na ni kitabu cha Ibn al-Hajar al-Asqalani, ikiwa ni sherehe ya Sahih Bukhari. Angalia neema zipatikanazo katika mwezi mtukufu wa Ramadhani za ujira wa amali kwa mwenye kufunga itakiwavyo na kuzitumia nyakati zake sawa. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema, salatun fi masjidi hadha, swala moja katika msikiti wangu huu, akikusudia haram ya Madina, haram ya Madina. Asema salatun fi masjidi hadha, swala moja katika msikiti wangu huu, afdalu min alfi salatin fima siwahu, ni bora kuliko swala 1000 kwa msikiti mwingine. Msikiti mwingine swala yake haisawaziki na swala moja katika msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam Madinatul Munawwara. Ni fadhila kubwa sana na neema kwa mwenye kupata umra katika Ramadhani na akawa na ziara ya msikiti mtukufu, akaenda akapata swala zake, ujira mkubwa sana, mbali ya ziada nyingi utakazopewa katika fadhila na malipo kulingamana na mwezi mtukufu wa Ramadhani. Hilo tu liweke kwenye akili yako, ya swala moja kwa 1000, swala tano kwa siku na 5000, mujibu wa neno la Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hadithun akhrajahu Ibn Majah wa Ahmad wa sahahahu al-Albani fi sahih Ibn Majah, ni hadithun sahih. Sikia tena neno la Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, tabi'u baina alhaji wal umra, fuatisheni baina ya hija na umra. Fa innahuma yumfiyani alfaqra wadhunuba, yote mawili hayo hupinga ufukara na madhambi. Kama yumfi lkiru khubtha alhadidi, kama namna unavofuta kiriba uchafu wa chuma. Hadithun rawahu al-Bukhari wa Muslim. Sasa fuatisheni hija, hijini, umra, fanyeni umra. Na hata amepokewa makala, fuatisha umra, fanya umra mara kwa mara. Na hata hakuna ubaya wa kufanya hija mara kwa mara. Twasikia baadhi ya vijana mara wakisema ya nini kila mwaka fulani huhiji, kila mwaka fulani huhiji. Hija ina shauku kubwa mwendani, na kila ukenda hija mara moja we mwenyewe wajihisi kama hujahiji na umehiji. Sasa waambiwa faradhi na wajibu kwa mwaka mara moja, lakini una uwezo wa kila mwaka, kila mwaka nenda, hakuna kukupinga wala hakuna fatwa ya makosa. Na ikiwa wewe mwenyewe una uamuzi wa kuwafanya wengine waende, fabiha wa neema, wajiendea wewe mwenyewe pesa zako za halali, hakuna kipingamizi, hakuna kizuizi. Ya wajibu itabaki ni wajibu kwako na ni ile mara moja, na zibaki hizo suna kama faradhi, kisha kufuatisha suna. Na haya yako na suna nyingi hukamilisha upungufu wa faradhi yako moja. Faradhi ya sala, upungufu pachikanao ni hizi sala nyingi za sunna. Faradhi ya saumu, upungufu wake ni sunna tulizowekewa baada Ramadhani. Na hija sasa pana sunna zake, ukizifanya mapungufu bila shaka yatakamilika. Na moja wapo ni sunna ya kufanya umra, si mara moja, zaidi ya mara moja baada ya kufanya kwako hija mara moja. Yote tutayakusanya kwenye neno la fiqhi ya wanazuoni wa fiqhi waliposema shuria tatawwu liyakuna jibran lima asa an yakuna qad waqa'a fi lfaraidhi min naqsin. Imewekwa sharia za sunna. Tukisema sharia za sunna, swala za sunna zitawekwa chini ya sharia hiyo, saumu za sunna zitawekwa chini ya sharia hiyo, sunna katika hija zitawekwa chini ya sheria hizo. Zote zaleta natija gani? Shuria tatawwu liyakuna jibran lima asa an yakuna qad waqa'a fi lfaraidhi min naqsin. Kumewekwa sharia za sunna ili iwe ni kiungo kwa ambalo asa huenda ikawa imepata upungufu katika sala za faradhi au saumu za faradhi ama kwenye hija. Mwanadamu ni mpungufu, twalikariri siku zote lililokaririwa na vitabu kuhusu upungufu wa mwanadamu. Mwanadamu ni mkosa, mwanadamu ni mpungufu, aweza kupata zalla pahala popote kwenye maneno yake, kwenye matendo yake, tukawekewa za kukamilisha hizo. Ndugu zangu katika imani, Mtume kasema hivyo, tabi'u baina alhaji wal umra Fa innahuma yunfiyani alfaqra wadhunuba kama yunfi alkiru khubtha alhadid. Hadithun rawahu al-Bukhari wa Muslim. Ma hadha kulli, pamoja na haya yote tuliyozungumza, ndugu katika imani, fawaddi Ramadhana, uwage mwezi mtukufu wa Ramadhani, kaannaka lan tasuma ba'daha, kaannaka, kama kwamba wewe hutofunga tena baada ya Ramadhani hii. Na ni kweli amrun maaqul, kwa sababu ajali zetu ni hizo ziko karibu, na wakati wowote waweza kuandawa kwa safari ya kuipa nyongo dunia hii na kuelekea kwenye paasili tulipokosekana zamani kabla ya kuja, tukosekane tena, tutoweke tusijulikane, kisha tutolewe tena twende kwa hisabu na kulipwa kila stahiki analostahiki. Aga unalolifanya isiwe nkukomaa kuuaga mwezi mtukufu wa Ramadhani, pengine kwa kasida au pengine kwa mazoea muadam muadam ya Ramadhan, lisikomee hapo tu. Nasema lisikomee hapo tu, si kwa kuwa nimekuingilia kwa hilo, ndilo lililozoewa na wengi hufanya. Lakini je, ukomafu utakoma hapo tu, kisha kuitia muwadda muwadda ya Ramadhan kwa sama ndio imekwisha? La, tukua somo kwenye kwisha Ramadhani na utukue somo kwenye kuiaga kwako Ramadhani. Aga kwa kuweka mbele kuwa utaagwa, yatoka weka mbele kuwa utatoka. Itakuja Ramadhani isikukute, ikute wengine, na wewe uende katika makao yako ya asili. Hii ndio taswira ya kumfanya mtu azidi kutenda, kwa sababu wakati wote aweza kukatwa na jambo. Uko kwenye jambo, Mungu akakukata kwa hilo jambo. Naam, Mtume SAW salam asema, idha mata ibnu adama inqataa amalu, afapo mwanadamu amali zake ukachika. Amali zake kukachika, kufunga ni amali, hufungi tena maiti. Kuswali ni amali, huwezi tena kuswali, taswali vipi na maiti? Kwenda hija hivyo hivyo, na yote stahiki kutendwa na alo hai, huwezi tena kuyatenda maadamu umekufa, isipokuwa mabaki uliyoyabakisha kwenye athari za wema wako ulioubunisha ukauacha, ukiondoka kwako ndio athari itakaokufaa. Sadaqatun jaria, sadaka yenye kudumu, sadaka yenye kuendelea, na kile ikiendelea kutumika ndivyo namna unavyoendeshewa thawabu zako huko ulipo. Au ilmin yuntafau bi, ama elimu yenye manufaa. Ulisomesha ukahata walosoma, yatakufikia kinachosomeshwa. Umeata mtoto ukampa maadili, maombi atakuletea na atakufikia. Hayo ndiyo yanayoendelea baada ya kufa kwa mtu, lakini pia ikiwa ameabuni zamani. Lidhalika nasaluka hal tarakta atharan tayyiban, je, umeata athari njema? Umeata athari za kuonekana, athari iwe ndio zatazama sura zako, na kila mtu akitazama sura zako kukumbuka kwake kukumbuka Mungu amsamehe katika kazi yake hii. Hisabu hizo ziko? Tumejipigia hisabu hizo? Kama hujapiga piga, na kama sijapiga nipige, na sote tupige, ili tuache ya kukumbukwa na tuache ya takaotufanya sisi tuwe na utajo mwema, na ndilo la kuomba, na ndilo aliloomba Nabiyullah Ibrahim Khalilur Rahman, waj'alni lisana sidqin fil akhirin, nifanye mimi nitajwe na wema, nitajwe kwa wema kwa watakao kuja baadaye. Tayib, ata athari njema. Kwa hivyo iage Ramadhani, uwage mwezi mtukufu wa Ramadhani kama kwamba hutafunga tena mwakani utakuweko. Na ndivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyofundisha. Chukua kumbukumbu, Alikuja mwanamume mmoja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na akamwambia Mtume, alimni wa aujiz, nifundishe mimi nafanya ufupi katika hayo mafundisho. Subhanallah, hapa huyu alilotaka kwa mwenye kufundisha mpahala pake mwenyewe. Kwa hayo hata usimwambie neno lake fupi kwenye mafunzo ni kuja ulimwengu nzima sherehe ya funzo hilo alilolitoa moja, kwa kule kupawa jawamiul kalim, neno lake fupi tu lajaa ulimwengu mzima mafunzo yake. Sasa ukimwambia aujiz, atakufanyia ufupi, na hilo halivi mfupi, lina ukundufu kweli. Kama mtu kumwambia ausini, akamwambia la taghdab, sherehesha la taghdhabu, uangalie ni mutawilat, mitabu chungu mzima ambayo yasherehesha ghadhabu nini, hasara yake ni nini, utasoma mpaka uchokewe mwenyewe. La taghdab, niusie mimi, usika bitaqwallah. Taqwa imemaliza vitabu na watungaji chungu mzima, na kila anenaye aloyadhabiti kidogo kuliko yalobaki kuhusu sherehe ya uchamungu. Sasa bwana alipomwambia alimni wa aujiz, Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia idha qumta fi salatika fasalli salata muwaddi'in, usimamapo katika sala yako swali swala ya mtu mwenye kuaga, kama kwamba wewe waswali hii swala huipachi tena, hakikuingilii tena kipindi. Kikikuingilia kipindi, basi itakuwa wewe huko wako ni wengine. Kwa maana swali swalata man yuwaddi'u dunya, swali swala ya yule mwenye kuiaga dunia, kuwa nikiswali siswali tena takufa. Na hayo hutokea, kama nitawagusia tu kimoja katika visa vya kuthibitisha hivyo. Na swali kaannaha akhiru salatin laka, kama kwamba ndio swala yako ya mwisho. Kwa hivyo ikiwa utasawirisha na swali si swali tena, sitaipata tena swala, hiki kipindi ndio basi sitajiliwa na kipindi chengine, basi utazidi kuifanya uzuri ile swala, na utazidi kufanya uzuri kama ni ibada nyingine yoyote, ukijua kwamba naweza nikimaliza nisiunge tena. Idhan fahassin khatimata amalika, husunisha, chengeza, fanya uzuri hatima ya amali yako. Innamal a'malu bil khawatimi, amali ni kwa hatima. Ikiwa umeharibu mwanzo, chengeza mwisho. Ukichengeza mwisho, yatachengea ya mwisho, yachengeze na ya mwanzo. Usiharibu mwisho yakaharibika ya mwisho yakaharibu na ya mwanzo. Likulli bidayatin nihaya, kila mwanzo na mwisho. Fahakadha faha nahnu fi nihayati shahr Ramadhan almubaraka fi 30. Sisi tuko katika mwisho wa mwezi mtukufu wa Ramadhani, kwenye siku ya 30, kwenye mtoyo wa leo tunaona. Lidhalika chengeza, chengeza mwisho, yachengea ya mwisho na ya mwanzo. Usiharibu mwisho yakaharibika ya mwisho na yakaharibika ya mwanzo. Wa aksir tula amalika, fupisha matarajio yako marefu. Lihtimali qurbi ajalika, kwa kuhtamilu kuruba ajali yako. Fupisha matarajio, na ukifupisha matarajio jitahidi kutekeleza matarajio yako, au jitahidi kuyahakiki matarajio yako. Hakik amalaka, hakikisha matarajio yako. Wa tahqiqul amali yakunu bil amali salih, na kuhakikisha matarajio inakuwa kwa amali nzuri. Iqra qaula Allahi ta'ala, faman kana yarju liqaa rabbih falyamal amalan salih, yoyote ambaye ana matarajio ya kukutana na Mola wake mlezi, basi asibaki tarajia tu, falyuhaqiq amalahu, ahakikishe matarajio yake, warajaahu bil amali salih. Faman kana yarju liqaa rabbih Falyamal amalan saliha wala yushrik biibadati rabbih ahada. Waman ahabba liqaa Allahi, na mwenye kupenda kukutana na Mungu, ahabba Allahu liqaahu, na Mungu apenda kukutana naye. Waman kariha liqaa Allahi, na mwenye kutukia kukutana na Mungu, kariha Allahu liqaahu, na Mungu akutukia kukutana naye. Hakikisha matarajio yako. I'lam, jua, anna alhayata alamun, maisha ni matungu, yukhfihi amalun, hufichwa na matarajio, wa amalun, na matarajio, yuhaqiquhu amalun, huhakikishwa na matendo, wa amalun, na matendo, yunhihi ajalun, humalizwa na muda, ajali, ukafa. Wa baada dhalika yujza kullu bima amil, na baada ya hapo hulipwa kila mmoja kwa alichotenda. In khairan fa khairan wa in sharran fa sharran, ikiwa ni khairi utalipwa khairi, na ikiwa ni shari utalipwa shari. Idhan idha kumta fi salatika fasalli salata muwaddi'in, salata man yuwaddi'u ad-dunya wa ka'annaha akhiru salatin laka fahassin khatimata amalik wa aqsir tula amalika lihtimali qurbi ajalika. Ndugu zangu katika imani, swala ukiswali ifanye ndiyo swala ya mwisho. Yaweza kipindi ukawa hai, kipindi ukawa maiti. Huna atadhakaru kisa, na hata Ibn al-Qayyim al-Jawziya akanena aliyoyanena katika chungo zake, kwa mmoja kufa dhuhuri, na alikuwa ntabibu wa mfalme mmoja. Alipokufa dhuhuri ule mfalme, kwenye pirika pirika za kusitiriwa kwake, ule daktari akawa enda mbio sana akishuhudiwa na watu, kwa sababu alikuwa ni specialist wake. Asri watu wakirudi kuswali walikuta jeneza, wakaambizana kwa kuulizana, jeneza la nani hili? Baada ya kuswaliwa jeneza, kasema ule aliyekuwa akenda mbio kumsitiri ule tulonzika dhuhuri, ule alikuwa ni specialist wake, ameishindikiza nzima mpaka akamstiri anayentibu. Jeneza lake likaja baada al-asr. Yakulu bidhalika Ibn al-Qayyim al-Jawziyya, ma litabibi yamutu biddai alladhi qad kana yubri'u mithlahu fima madha halaka almudawi walmudawa lahu waman jalaba ad-dawaa waman ba'ahu waman ishtara. Ma litabibi, iweje kwa daktari? Ma litabibi, iweje kwa daktari? Yamutu, akafa, bidai alladhi, kwa ugonjwa ambao qad kana yubri'u mithlahu fima madha, hakika alikuwa kipoza wengine katika waliopita. Ndiyo hali ilivyo. Halaka almudawi, daktari atakufa. Walmudawa lahu, na mwenye kutibiwa atakufa. Waman jalaba dawaa, na mwenye kuagiza madawa kuleta hapa atakufa. Waman baahu, na mwenye kuuza, na mwenye kununua madawa, mwenye kuuza madawa. Waman ishtara, na mwenye kununua madawa. Kullu nafsin dhaiqatul maut, kullu man alaiha fan, kullu shay'in halikun illa wajhah lahu lhukmu wa ilayhi turjaun. Kwa hivyo swali swala ya kuaga, na hili linalo asili la mtu hata kiambiwa jambo kana masahaba. Mtume saa sallam alikuwa akiwazungumzia khutba, kana khutba moja ya Al-Irbadh ambao nitaitafsiri hapa. Ale maneno ya Mtume iliwafanya watu watakenyasia, waliona maneno ya kuaga, jifanye hivyo na Mtume alitaka uwe hivyo. Hadithi ni ya Irbadh inayosema, yani salla nabiyu binnasi salatan adhima qala kaannaha salata muwaddi'in wa hakadha yanbaghi lilmu'min, hivi ndivyo inavyopasa kwa mu'min, fi kulli salatin, katika kila sala, an ya'taniya biha, awe na umuhimu nao ile sala, liannahu la yadri hal yusalli ba'daha au la, hajui baada ya hiyo swala atasali ama hasali. Ni huo daktari ndio hadithia adhuhuri alizika, alasiri akazikwa. Fayatani wa yukammil, awe na umuhimu kabisa na kuikamilisha. Abi Najih al-Irbadhi Ibn Sariya radhiyallahu anhu asema, wa'adhana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, alituaidhisha, alitutolea mawaidha Mtume sallallahu alaihi wasallam, kaannaha mauidhatu muwaddi'i, kama kwamba kuwa ni mawaidha ya kuaga. Tulipoona mawaidha yale, mawaidha ya kuaga, maana walichambua vipi? Walipata shuur na hisia, na wakasema hivi, tulimwaga machozi macho yetu na nyoyo zilikuwa na hofu. Na Irbadhi mwenyewe kwenye kuhadithia asema, wa'adhana Rasulullahi mau'idhatan wajilat minha alqulub, alitupa mawaidha Mtume, mawaidha ambao nyoyo zilifanya hofu. Wadharafat minha aluyun, na macho yakamimina machozi, yakatiririkwa na machozi. Tulipoona hivyo, faqulna ya Rasulallah, tukasema ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu, kaannaha mauidhatun muwaddi'in, kama kwamba ni mawaidha ya kuaga. Faausina, tupenyasia, tuusie sisi. Na Mtume hakukataa kutoa nasiha, hakukataa kutoa wasia. Qala, akasema usikum bitaqwallahi azza wa jalla, na wausia kumcha Mungu azza wa jalla, wassam'i wattaa, na kusikia na kutii. Sami'na wa ata'na, la sami'na wa asaina. Tena katika hilo as-sam'u wat-ta'a, wa in ta'ammara alaykum abdun, na kuna abdun habashi, hata kama atakuwa kiongozi wenu ni mtumwa mweusi wa Habashi, fa innahu man yaish minkum, hakika atakayeishi miongoni mwenu wakati huo, fasayara ikhtilafan kathira, ataona ikhtilafu nyingi sana. Na ni kweli la Mtume halianguki. Angalia ikhtilafu zilizoko, ikhtilafu zilizopelekea kwenye tafaruka, ambapo si wa kupatikana tafaruka kwa sababu ikhtilafu. Ikhtilafu ni jambo liko haliondoke, na tutakhtalifiana mpaka kiyama kije, lakini ikhtilafu zisipeleke kwenye tafaruka. Liko hili lajulikana kila msomi, lakini mbona kwenye tafaruka na ni tofauti? Ni kwa kuwa hakuna kitu kinachoitwa adabu ya kukhtalifiana. Adabu ya kukhtalifiana hakuna. Sasa kutakuja wakati uangalia, kila Ramadhani ikija, tofauti ni hii ya kutoka kuandwe kufunga, kutoka kuandwe, tofauti ni hii. Angalia, moja hukaririwa kila mwaka kama kuzusha hisia, ili kila mmoja abaki kivake. Hivi siku zote kila Ramadhani ikija, masala zakatul fitri, chakula ama pesa, hili huwa si jambo lingine. Wako watakao kujua kihakika, lakini wako watakao tofauti. Ili anenao pesa pia zimetajwa, hakuna pesa. Na sisi na zisiweko, kwa kuwa pengine kauli si ya nguvu kuliko kauli za nususi zilizosihi kutoka kwa Mtume kutoa chakula. Lakini haiwi ni ishu iwe pengine mtu akisema la kutoa pesa liko limenenwa na alimamu Abi Hanifa, basi iwe ni ishu kwa wengine, hutafutwa namna tu kufanyiwa radi ama kukosolewa kama kuwa amekosea, amenena lisiloweko na liko. Na isituamini kuweko liko tu, twasema si kila lililoko basi ni sawa ama limeswihi kuwa litakiwalo kwa kuweko hilo. Ni nususi hutazama kwa utaratibu na imani na ikhlasi, na kumpa mwenzako udhuru kwenye msimamo alioshika, na umrekebishe kwa njia ambayo ni maridadi kabisa. Siku zote, siku zote, kila mwaka ukija, hili haliati kuulizwa na haliati kuwa na mizozo na mengine na mengine.
Basi hufika hapo kwenye ikhtilafu ikubalikao, iko hayati kuweko, lakini mbona imeenda katika tafaruka? Ndugu zangu katika imani, sasa hizo zama utakazoishi utaona tofauti kubwa sana. Mal makhraj fa alaikum bisunnati, jilazimisheni na sunna yangu, wa sunnati alkhulafai rashidin, na sunna ya makhalifa waongofu almahdiyin. Tena hapa Mtume sallallahu alaihi wasallam asema adhu alaiha binawajidhi, kwa maana kushikamana na hiyo sunna yangu iumeni, kinaya cha ikamateni, kama kukamata kitu kwa magego, majino kikwenu. Ukishika nyama kwa majino, subhanallah, haitoki. Sasa hiki ni kinaya, shika kihakika, sikushika kwa kubahatisha, ili isikuponyoke, ndio uokofu wako wewe kushikamana na sunna. Ndugu yangu katika imani, kisha kaambia wa iyyakum wa muhdathati al-umur, na watahadharisha nyinyi na uzushi wa mambo. Fa inna kulla bid'atin dalala, hakika kila uzushi ni upotevu. Tayib, tuhatimishe hebu kikao chetu cha 30 kwenye kumaliza siku ya 30 kwa mtweo tulionao, tukimwomba Mungu taufiki tufikie kwenye kuimaliza, na tusipoimaliza kwa kutoa najua Mungu atuhukumu kwa nia yetu, kwa vile tulivyoifunga siku hii kuweza kuandikiwa tumeikamilisha ama imepungua. Ilmuha inda rabbi fi kitabin la yadhillu rabbi wala yansa. Tuhatimishe jilsa hii ya leo ya siku ya 30 ya mwezi mtukufu wa Ramadhani wa mwaka tulionao kwa ihtimamu waliokuwa nao maswahaba na hofu zao walizokuwa nazo min adami qubuli al-amal, na kutokubaliwa amali, nao ni katika wacha Mungu walotenda vizuri sana. Ndugu zangu katika imani, at-tawfiqu lil'amali ni'matun adhima, kuwafikiwa kwa amali ni neema kubwa. Walakin hadhihi ni'mata la tatimu, lakini neema hii haitimii illa bi ni'matin ukhra, isipokuwa kwa neema nyingine. Ala wa hiya ni'matul qubul, jua na kufahamu neema hiyo nyingine ni neema ya kukubaliwa. Ndiyo tukasema kwenye kipindi cha 29 kile cha jana ya kuwa kukubaliwa kuwe na umuhimu sana, na shindikizo la kukubaliwa na kuwafikiwa ni kuomba sana baada ya kutenda. Yakulu Sheikh Jaafar at-Talhawi, huyu Jaafar at-Talhawi asema bana al-Khalilu wa waladuhu al-Ka'bata. Al-Khalil, Khalilur Rahman Ibrahim alayhi salatu wassalam, yeye na mwanawe alijenga al-Kaaba. Kujenga matendo si matendo, ni matendo. Kama kujenga msikiti kwa ajili ya Mungu, Mungu kujengea nyumba peponi. Ibrahimu ameijenga Al-Kaaba jameni. Wahuma yatadharraani, na wote wawili Ibrahimu na mwanawe wanamnyenyekea Mwenyezi Mungu. Angalia, atenda amnyenyekea Mwenyezi Mungu. Rabbana taqabbal minna, ewe Mola wetu mlezi tutakabalie sisi. Tendo la ujenzi amuomba Mwenyezi Mungu ampe kabuli, ampe kabuli. Innaka anta samiul alim, hakika yako wewe ni msikizi na ni mjuzi. Ni 127 katika Suratul Baqara. Ibrahim aomba kukubaliwa kwenye tendo la ujenzi wa msikiti. Wakana yahdu, na alikuwa na bidii. Angalia akasema, rabbi ja'alni muqima salata, ewe Mola nifanye mimi niwe mwenye kusimamisha swala. Wa min dhurriyati, na familia yangu, kutokamana na familia yangu sote tusimamishe swala. Rabbana wataqabbal dua. Shufta, ewe Mola itakabali dua. Ni 40 suratu Ibrahim. Wa kana mratu Imran, angalia huyu imratu Imran, tabtahilu, alikuwa akiomba rabbi inni nadhartu laka ma fi batni muharrara fataqabbal minni innaka antas samiul alim. 35 suratu Al-Imran. Wa kana salafu, ndipo wakawa salafu na salih, wema waliotutangulia, Yajtahiduna fi itmami al-amali, wakijitahidi katika kutimiza amali, wa ikmalihi, na kukamilisha kwake, wa itqanihi, na kuifanya ile amali mzuri, wakifanya vizuri sana. Thumma yahtamuna ba'da dhalika, kisha kuwa na bidii baada ya hilo, biqubulihi, kwa kule kukubaliwa kwake ile amali. Wayakhafuna min raddihi, wakawa na hofu kurudishwa kwake isikubaliwe. Wa haulai alladhina, na hawa ni wale ambao, sikia vizuri, yutuna ma atau, hutoa walichopewa, lillahi wa ikhlasan lillah, wa qulubuhum wajila, na nyoyo zao zina hofu. Na juu ya yote hayo, hii ni 60 Suratul Mu'minun. Lakini angalia jinsi walivyokuwa, si kwa shaka ya kutoswihi, wamejitahidi kufanya, lakini kwa kule kuwa mwanadamu ni mpungufu, aweze ikawa tu yamepungua, pengine ya kutolipwa kamili ama kutolipwa kabisa. Si shaka kwa hivi jinsi walivyokuwa. Jaa sailu ila Ibn Umar, muulizaji mmoja alikuja kwa Ibn Umar, faqala libnihi, akamwambia mwanawe, a'tihi dinaran, mpe dinari. Ni mtu alikuja kuomba huyo. Faqala lahu ibnuhu, mwanawe akamwambia, taqabbala Allahu minka ya abata, Mungu akutakabalie wewe babangu. Faqala, akasema, lau alimtu, lau ningejua, anna Allaha taqabbala minni, kwamba Mungu amenitakabalia mimi, sajdatan wahida, sijda moja, au sadaqata dirhamin wahidin, ama sadaka dirhamu moja, lam yakun ghaibun, haingekuwa chenye kughibu, ahabba ilayya min almauti, chapendeza zaidi kwangu kuliko mauti, ili nende kapache yale niliyotakabaliwa. Atadri mimman yataqabbalu Allah, wajua Mungu anayentakabalia? Innama yataqabbalu Allahu minal muttaqin, akajibu hivyo. Kumalizia, Fudhala ibn Ubaid asema, li an akuna a'lama, iwapo nitajua zaidi, anna Allaha qad taqabbala minni, kwamba Mungu amenitakabalia mimi, mithqala habatin min khardal, uzito wa tembe ya khardal, ahabbu ilayya, hilo lapendeza zaidi kwangu, min ad-dunya wa ma fiha, kuliko dunia na vilivyomo duniani. Limadha? Lianna Allaha yaqul, kwa sababu Mwenyezi Mungu asema, innama yataqabbalu Allahu minal muttaqin. Na Ibn Dinar naye asema, alkhawfu ala alamali, khofu ya amali, alla yutaqabbala, kutokubaliwa, ashaddu min alamal, ni uzito zaidi kuliko amali yenyewe. Abdul Aziz bin Abi Rawad naye akasema, adraktuhum, nimewapata masahaba, yajtahiduna fil amali salih, wajitahidi katika amali njema. Fa idha faaluhu, wanapofanya, waqaa alhammu, basi dhiki huingia, ayukbalu minhum am la, watakubaliwa wao ama hawakubaliwi. Ndipo Ibn Mas'ud naye alikuwa akisema hivi, li an akuna a'lama, iwapo nitakuwa na ujuzi zaidi, anna Allaha yakbalu minni amalan, kuwa Mungu ananikubalia mimi amali, ahabba ilayya min an yakuna liya mil'ul ardi dhahaba, yapendeza zaidi kwangu kuliko kuwa na ardhi hii iwe imejaza dhahabu. Na akasema, man hadha almaqbulu minna fanuhanni, ni yupi huyo alokubaliwa katika sisi tumpe hongera. Wa man hadha almahrumu minna fanuazzi, na ni upi huyu alonyimwa miongoni mwetu tumpe taazia. Ayuha almaqbulu hani'an laka, ewe ulokubaliwa hongera kwako. Ayuha almardudu, ewe uloatakukubaliwa, jabbara Allahu musibataka, Mwenyezi Mungu auunge msiba wako. Wakana baadhi salafi yaqul tuba, mwisho mzuri, liman tuqbilat minhu salatun wahida, kwa yule aliyokubaliwa swala moja. Mwenyezi Mungu atujalie minas suadai almaqbulin na asitujalie minal ashqiyai almatrudin. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa barik wasallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.